Alhamdulillah, tumeona hamasa kubwa na madrasa karibu 4 zimechonganishwa kwa ajili ya kuhamasisha hili tukio zima la kuhifadhi Qur'ani. Kwa kifupi ni kwamba nitoe nasaha tu kwa watu wote wa Tanga. Sisemi kwa Dar es Salaam wala kwa Tanzania, sisemi kwa Tanga tu, kwamba Tanga tuko nyuma katika swala la tahfidhi, na hasa hasa madrasa zetu ambazo ni za tarika, tuko nyuma sana katika tahfidhul Qur'ani, na kuhafidhi Qur'an ni kitu muhimu mno. Wanachuoni wetu wote sisi wa nyuma, utasikia mtu amechelewa kuhafidhi Qur'ani kwa kuhafidhi kwa miaka 10 au 11, lakini asili yake ni kwamba atakiwa mtu ahafidhi Qur'ani akiwa na miaka 9 ameshahafidhi msahafu mzima. Mimi alhamdulillah, mwezi wa nyuma huu nilikwenda sehemu moja inaitwa Hargeisa, Somaliland. Wanasema wao asili yao Wasomali wote wanahafidhi Qur'ani. Haiwezi kuanzisha mtu shule mpaka kwanza amehifadhi msahafu mzima ndani ya miaka 9. Kwa hiyo tuwe na mazoea kama hayo, kwa sababu ulimwengu umebadilika na yani ala zile zana za kuhafidhi Qur'ani zimekuwa ni nyingi. Siku hizi kuna tepu, kuna mambo ya simu, kuna mambo ya vifaa hivi vimeletwa maalum kwa ajili ya kusikiliza Qur'ani mpaka ukaizoea. Sisi tu tueleze kwa wazazi kwamba hamasa watoto siku hizi wakinyanyuka tu, akiweza kuzungumza basi aekewe kaseti au chombo ambacho atajizoesha kuhafidhi Qur'ani. Hii itakuwa ndio stara yetu, kwa sababu mtu aliyempeleka mtoto wake akahafidhi Qur'ani siku ya Kiyama hataingia peponi ule mtoto mpaka aseme babangu yuko wapi, mamangu yuko wapi, ambaye ameniwezesha kuhafidhi Qur'ani.
Kwa majina naitwa Yusuf Salim Ndungo, mkazi wa Donge. Nikielezea habari ya tahfidhi al-Qur'ani, kuwafundisha watoto Qur'an na kuwahifadhisha ni jambo moja gumu sana, na jambo hili ugumu wake unapatikana juu ya kutokupatikana wasimamizi wa walimu, walimu kupata nguvu, kutiwa nguvu juu ya kusimamia masuala ya tahfidhi. Hili jambo ambalo linatia uzito sana, lakini kuhifadhisha ni jambo muhimu sana, na jambo hili ni jambo ambalo linapendeza hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahimiza wazazi nao walichukulie jambo hili kwa umuhimu wa juu sana, kwamba kuhifadhi Qur'ani ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linapendeza, ni jambo ambalo ndani ya familia kukiwa kuna hafidhi al-Qur'ani, katika familia hiyo kuna mtu bora ambaye mtu huyu atakwenda hata kuwaombea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chonde chonde kwa wazazi wawahimize watoto wao kuwapeleka katika madaris ya tahfidhi al-Qur'ani, vile vile wapeleke watoto wao vyuoni waweze kuisoma Qur'ani. Qur'ani ni kitu muhimu sana. Qur'ani, mtu mwenyewe kuisoma Qur'ani itakwenda kumwombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile Qur'ani itamuombea anapozikwa kaburini, itamuombea Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, Waislamu wenzangu kwa ujumla, jambo la kuhifadhi Qur'ani ni jambo muhimu, na nawahimiza wazazi wapeleke watoto wao mavyuoni waweze kuisoma Qur'ani.
Unakuta mwalimu hana nyumba nzuri ya kukaa, hana usafiri mzuri, madrasa zenyewe mbovu, hata mshahara hatumpi mwalimu, hata angalau basi posho. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo kwa mfano katika madrasa yetu hii tumejitahidi kiasi, alhamdulillah, lakini bado hatutakata tamaa. Hili tutalibeba na tutalifanyia kazi inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi kama mzazi nimefurahishwa kwanza wadhamini, kupata udhamini wanaosimamia mambo ya kheri kama haya, alhamdulillah. Na inatupa changamoto na sisi wazazi kwa kweli tutekeleze haya ambayo yapo yaliyoelezwa na viongozi wa dini. Wazazi ambao wanasomesha watoto hapa, natoa wito kwamba hili tulibebe kwa dhati na tufanye jitihada kubwa kuongeza hata madrasa zetu, na tuhakikishe mwalimu tunamlea katika mazingira mazuri.
Na hilo inabidi tulisimamie kidhati. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwezeshe hivyo.
Mi naitwa Dr. Asha Mahita, ndio miongoni mwa waasisi wa mashindano haya katika madrasa yetu Al Furqan. Lakini pia ni mzazi ya. Na sisi kama waasisi wa shindano hili, kwa sababu tulianza kidogo, tulianza tu na mashindano katika madrasa hii, lakini tumekuwa tukiongeza washiriki kutoka madrasa tofauti. Tulianza na madrasa moja, sasa hivi tumefikia madrasa 4, na huu ni mwaka wa 5. Kwa hiyo sasa nikitaka kuzungumzia kwanza kama mwasisi, kwa sababu uandaaji wa mashindano pia kuna gharama kidogo. Kwa hiyo naomba nitoe nasaha kwa ndugu zangu Waislamu kwamba kwenye mambo ya kheri tukimbilie, kwa sababu dunia tunapita, na ukitendea haki kitabu cha Mwenyezi Mungu hautakuwa na hasara.
Nashukuru Mungu nilihifadhi Qur'ani. Nashukuru Mungu kanijalia nimepata juzuu 10, na leo hii tumepata nafasi katika chuo chetu, nimeshiriki juzuu 9. Na pia nawahusia kaka zangu, wadogo zangu wasome dini yao, kwa sababu leo hii watu wengi wanabobea sana shule na halafu mwishoni wanatoka patupu, hawana shule na wala hawana dini yao. Wosia wangu tu jamani, tusome dini yetu, kwa sababu dini yetu kama hii Qur'ani ukiisoma vizuri na ukiifuatilia vizuri maamrisho na makatazo, itakusaidia kaburini na itakusaidia kesho yaumul qiyama. Wasia wangu tu jamani, tusomeni sana dini yetu, kwa sababu dini yetu ndio dini ya haki.